Bana Joslin, wewe ni brother kwenye game huko siku nyingi na vile vile pia ushaka kwenye kundi, au sio?
Yeah, man.
Tuzungumze kidogo kwa wadogo zetu ambao ndo sasa hivi wapo kwenye makundi. Tuzungumzie kidogo kama mtu kama Harmonize ambaye alikuwa kwenye lebo yake ya WCB, lakini tetesi ambazo zipo sasa hivi jamaa kaamua kujitoa kwenye lebo yake ya WCB. Wewe unahisi kwa level yake ambayo amefikia sasa hivi anaweza kusurvive mwenyewe kwenye muziki na akasimama kama Harmonize?
Kwa mfano, yani kiukweli wa Mungu kabisa, yani samani sana. Yani naona unatoka nje ya mipaka kwa sababu mimi nilihisi unaniuliza vitu kuhusu Joslin, lakini nahisi unanitajia majina ya watu baki. Uko sahihi kwa sababu watu wanataka kujua chochote, lakini mi siwezi kuongea.
Na wewe ni brother na yule ni mdogo wako.
Labda kikubwa hatuna ukaribu wa karibu sana kwamba tuliwahi kukaa tukaongea chochote. Kwa mimi siwezi kuongea chochote kuhusu huyo jamaa unaenda.
Huwezi mshauri chochote mdogo wako kwenye muziki?
Simshauri. Mimi naona mambo yanayoendelea kwenye jamii. Jamaa anafanya vizuri. Huo ndio ukweli wa Mungu. Anafanya fresh kinoma na watu wana appreciate anachokifanya. Na mimi like a artist napenda anachokifanya kwa sababu mimi nakwenda clubbing, like unaona tulipo tunakwenda sehemu tunasikia nyimbo zake zina hit, watu wanacheza clubbing, ni watu wanajishaua, wana enjoy. Kwa hiyo naelewa anachokifanya. Kwa hiyo Mungu ambariki anachokifanya. That's it. Lakini ukiniambia nimuongelee sijui inakuwaje nini, mimi simjui chochote kwa lolote, hata sielewi chochote kuhusu yeye. Lakini mimi nafurahi anachokifanya kwa sababu nasikia media inamkubali, watu wanamkubali, vitu vinamkubali. Sasa mimi nani wa kumkataa? Hata mimi nasema yeah, that's what's up. Matata babu kubwa sana, umeelewa? That's it bro.
Okay. Muziki wa sasa hivi kwenye ramani unaonekana kama unalipa sana tofauti na muziki wa zamani. Ukiangalia ukiwa kama msanii mkongwe, wewe unahisi ni kitu gani ambacho kimeongezeka kwenye muziki wa sasa ndio maana tunaanza kuona faida kwenye muziki?
Ya swali gumu kidogo hilo, lakini unajua yani kama nilichokuambia, Mungu mkubwa, tulichokifanya kinajulikana. Maisha yanabadilika, watu wana change, wadau wanatokea, watu wanakufa, watu wanazaliwa. Hatari sana, ukinielewa huo msemo wangu eh?
Nakuelewa sana bro.
Yeah. Wanoko wanakufa, wazao wanazaliwa, maisha yatabadilika tu. As long as tukisurvive, kuna mapya tutayafanya. Game imebadilika kiukweli. Game ya zile siku tunafanya tofauti na sasa hivi. It's like wasanii wa zamani wanaweza wakajiuliza vitu vingi like mimi. Da, unajua wasanii wa siku hizi kama wanapata hela sana kirahisi rahisi kuliko zile siku sisi. Lakini kumbe tulichokuwa tunakitafuta sisi zamani tofauti na watu wanachokitafuta sasa hivi. Kwa hiyo it's very easy to understand like watu wanataka nini. Like you brother, unachokihitaji utakipata anytime. Labda ukijitambua, ukijifahamu unafanya nini, unataka nini. Kwa hiyo wasanii wa zamani na sasa hivi ukiniuliza hizo style nashindwa kuelewa, lakini mimi nahisi majibu yangu umeyaelewa, ni kwamba kuna watu wanawashikilia watu, ni wadau. Like wewe ungekuwa mdau kaona moyo mzuri, basi kila mtu angekuwa poa. Lakini sasa binadamu tuko tofauti, kwa hiyo tunakuwa tuna mipaka na kutengeneza levels tofauti. Like wewe wa kwangu, wewe sio, kwa sababu wewe una tabia hizi, wewe huna. Mimi nakupenda, wewe una tabia hizi unazo, ndio maana watu wana survive. Like haimaanishi wote shindwa kusurvive kwa sababu ya watu fulani fulani. Watapita na watapotea kama sisi tutakavyopita na kupotea, lakini tutabakiza vitu tulivyovifanya. That's it.
Bana pamoja sana bro.
Umenielewa lakini?
Nimekuelewa sana.
Yeah man, like sometime umeniotea. I don't want to talk.
Yeah.
Kiukweli media nyingi zikiniomba interview, unafikiri kwa sababu gani? Nafikiri sababu Jos is very great man au nini? No man, ni kwa sababu I'm Joslin. I'm sorry, lakini Mungu.
Pamoja sana.
Mkubwa, napenda unachoniuliza kwa sababu watu lazima wajue nini kinaendelea, sababu jamii inayonizunguka inajua lifestyle yangu na maisha yangu na mtazamo wangu na fikra zangu, lakini sio jamii ya mbali, sio watu mikoani, wapi, all over the world, lakini like TV naona kitu. Kwa kuna haja sometime ya kusema kitu, lakini na vitu vingi vya kusema, lakini huwezi kuropoka kila kitu. Unasema kwa sababu na muda na kwa wakati. That's it, bro. I'm good.
Shukrani for your time, bro.
Kikubwa nachosema, I'm good. Watu watasikia mambo makubwa kutoka kwa Joslin, watu watasikia mambo makubwa kutoka kwa Wakali Kwanza. Wakali is there. Watu wanahisi wanaijaribisha, wanaitekenya. Ni changamoto za hapa na pale, kwa sababu labda kuna watu wachache hawajaelewa nini tunafanya, ila watu wanaelewa, wanajua for real. Kwa hiyo mi labda nachotaka kusema ni kwamba Joslin is there na Wakali wanakuja very soon kufanya vitu ambavyo hakuna anayefanya. Sio competition, hamna mashindano. Hawa jamaa wanafanya vitu vizuri, lakini lazima wa appreciate sisi vitu tulivyovifanya. Kama wakibisha basi, lakini sisi tumefanya mambo zamani mpaka leo jamani. Hadi wasanii wetu wa siku hizi wakienda kwenye show zao wanaimba nyimbo zetu. Unaelewa maana yake? It's all about appreciation. Kwa hiyo sio kesi watu wakiappreciate. Kikubwa tujifunze kuwa real. Appreciate. Like appreciate you brother kwa unachoniuliza. Appreciate the TV for real, kwa sababu lazima niseme kitu. That's it. I'm Joslin. That's it.